Haleluya. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru. Tazama watoto wako tena asubuhi ya leo. Tunaendelea kujisogeza mbele zako Mfalme mwema, uweze kutufundisha sawasawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, wewe uliyekuwa nasi tangu hapo awali, tunaomba uwepo wako uendelee kuwa pamoja na sisi. Tusaidie utulivu, saidia akili zetu ziweze kuelewa somo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tufundishe sawasawa na mapenzi yako Mfalme mwema, utuwezeshe kuelewa sote tu wanafunzi mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongereni kwa Jumapili ya pili ya mwezi huu wa pili. Tunazidi kumshukuru Mungu. Karibu kwenye shule ya wanafunzi. Somo la leo ni somo namba 6 linalosema shamba la mizabibu la Naboth. Kulingana na muda sitopitia vile ambavyo tulitakiwa tupitie. Nilitaka tuanze na vile tulivyojifunza wiki iliyopita, ikikwamba ni kweli ya Biblia, mstari wa kukumbuka na kuishi kweli. Lakini tuko nje ya muda, naomba nianze somo la leo. Somo leo tunalipata kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 28. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 28. Mkiwa mnaendelea kufungua, tuweze kusoma kwanza kweli ya Biblia. Kweli ya Biblia katika siku yetu ya leo nasema utii kwa neno la Mungu huleta baraka, wakati ukaidi huleta hukumu. Utii kwa neno la Mungu huleta baraka, wakati ukaidi huleta hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliyepata hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza hadi 28? Amen.
Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali, nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani mwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli, akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia, unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Mstari wa 8. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake. Akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu. Mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, amemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje, mkampige kwa mawe ili afe.
Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Naboti juu mbele ya watu. Na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Naboti mbele ya watu, wakasema, Naboti amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa. Wakampelekea Yezebeli habari, wakasema, Naboti amepigwa kwa mawe, amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Naboti amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka, ulitamalaki shamba la mizabibu la Naboti Myezreeli, alilokataa kukupa kwa fedha, maana Naboti hako hai, lakini amekufa. Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Naboti amekufa, akaondoka alitelemkie shamba la mizabibu la Naboti Myezreeli ili alitamalaki. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Naboti, ndiko alikoshukia ili atamalaki. Ukamwambia ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Naboti, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Akaangalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Mstari 22. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza, hata kunighadhibisha ukawakosesha Israeli. Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Mtu wa nyumba ya Ahabu afanye mji, mbwa watamla, na yeye afanyaye mashambani, ndege wa angani watamla. Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliyowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa usomaji mzuri. Tunamshukuru Mungu kwa neno lake, na kipindi tunalisikia, najua Roho Mtakatifu alikuwa akisema na sisi huku ndani. Tumesoma kwa kuelewa na Mungu aendelee kulifafanua kwa uzaidi. Mstari wetu wa kukumbuka unatoka katika kitabu cha Mika 6:8, nao unasema, E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. E mwanadamu, yeye amekuonyesha yasiyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye mstari wa somo ambao tumesoma kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 28, tutafakari kwa ufupi mstari wa kukumbuka, ambapo tunaona kuna maagizo kama matatu ambayo tumeona Bwana anayataka kwetu. Anataka tutende haki, anataka tupende rehema, na pia anataka twende kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kukumbuka huu mstari tusisahau hivi vitu pia vitatu Mungu anavyotutaka tuvifanye.
Tuwe watu wa kutenda haki, pia tupende rehema. Rehema iko upande mbili. Rehema kwamba wewe tayari uko tayari kuomba rehema kwa Mungu, na wewe uko tayari pia kurehemu wengine wanaokukosea. Lakini pia tuishi maisha ya unyenyekevu, kwa sababu Mungu atatukweza kwa wakati wake. Tukirudi kwenye somo kama ambavyo tumelisoma, tunajifunza vitu vitatu katika hilo somo. Tutaangalia kwenye kipindi cha kwanza au kitu cha kwanza, tutaangalia tamaa ya Ahabu. Na hii tunaiona pale mwanzoni kabisa, pale ambapo Ahabu alipata tamaa na kutamani lile shamba la mizabibu, na akaingia tamaa, akaamua kumrubuni mwenzake, lakini tunaona alikataa, na ile tamaa ilikuja kuzaa mauti, ilizaa dhambi. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba Ahabu tamaa ilimpelekea kuingia kwenye dhambi ambayo mimi niliona kama ilikuwa sio, yani ilikuwa sio ya lazima, ilikuwa sio ya msingi. Kwa sababu kama yeye tayari ni mfalme, tayari alikuwa na uwezo wa kumiliki vitu zaidi. Kilichomfanya akaingia tamaa ya kutamani ile shamba la mizabibu ni hila tu za adui anapotamani kumuingiza mtu kwenye njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tunaona tamaa za Ahabu zilizaa matokeo ambayo sio mazuri. Ila tutajifunza kitu cha pili ambacho ni njama ya Yezebeli ambaye ni mke wake Ahabu. Tunamuona huyu mama amekuwa ni kama ana sifa fulani hivi nzuri, ila anazitumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani hapa alivyofanya hiyo njama nini, anajifanya kama yuko upande mzuri sana na anatamani mume wake apate faraja, lakini sasa hiyo hali angeweza kuitumia katika vitu vizuri. Tofauti yake yeye ametumia katika hali ambayo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tuna cha kujifunza pia kwenye maisha. Mungu ametupa uwezo mbalimbali. Ametupa namna ambayo tunaweza tukafanya kitu kwa uzuri. Kwa ule uwezo ambao Mungu ametujalia kwenye maisha yetu, Mungu atusaidie tuutumie katika mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu atusaidie tusiwe tunatumika kwenye ubaya, kwa sababu Mungu anaweza kama amekuwekea talanta nzuri, amekuwekea vipaji vizuri ili uweze kufanya mambo mema. Sasa tusije tukaelewa tofauti tukatumia talanta na vipaji vyetu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu tutajifunza kwa habari ya unabii wa Eliya, ambayo ndo hapo kweli yetu ya Biblia inapoangukia. Kama nilivyosema awali, kweli yetu ya Biblia inasema utii kwa neno la Mungu huleta baraka, wakati ukaidi huleta hukumu. Utii kwa neno la Mungu huleta baraka, bali ukaidi huleta hukumu. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya kuwa Ahabu ameshaingiwa na tamaa na Yezebeli ameshafanya njama zake zisizofaa, Mungu anamtuma Eliya kwa Ahabu, analituma neno lake. Kwa lile neno lilivyotumwa kwa Eliya lilikuwa linasubiri utii. Utii kwa Eliya mwenyewe kulibeba, kulifikisha kwa muhusika, lakini utii wa pili ni kwa muhusika yeye aliyetumiwa neno kuweza kulikubali na kufanya kitu ambacho kinastahili muda huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutasoma hapa baadhi ya maneno kutoka kwenye Biblia ambayo yanatusisitiza kwa habari ya utii na kwa habari ya neno. Kwenye Zaburi 119 mstari wa 105, Zaburi 119 mstari wa 105, neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Tunaona hapa kwamba Zaburi inajaribu kutuelezea jinsi ambavyo neno la Mungu ni la muhimu kwenye maisha yetu. Anatuambia kwamba ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Kwa hiyo hatuwezi kwenda gizani. Hatuwezi kwenda pasipo neno. Kwa hiyo neno ndio linatusaidia sisi kuenenda. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kama Mkristo Kujaa neno, kwa sababu lenyewe ndio mwanga. Ndio mwanga, ndio taa. Kwa sababu hapo mwanzoni amesema ndio taa ya miguu yetu, lakini mwishoni akaongezea na mwanga wa njia zetu. Kwa hiyo hatuwezi kuenenda pasipokuwa na neno. Neno la Mungu linatakiwa lijae sana kwa wingi ndani mwetu. Ili sio jambo la kuombwa, ni jambo la lazima. Ukiwa Mkristo ni jambo la msingi. Huwezi ukawa huna neno na ukaenenda. Utakuwa unaenenda gizani. Huelewi ahadi za Mungu, huelewi Mungu anataka uenende vipi, kwa sababu maelekezo yote tunayapata kupitia neno. Mungu anaachilia neno kupitia Biblia ya kwake ambayo tunaisoma. Una uchaguzi wa kusoma wewe mwenyewe, kujiwekea ratiba zako na kuwa na muda wa kutafakari neno la Mungu kwa undani. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Ukisema uko tayari na una nia moyoni kabisa, mawazo yako umeyaweka pale, uko tayari kulisoma neno, Roho Mtakatifu analifungua kwa namna ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie na atupe kiu, shauku na hamu ndani yetu ya kuweza kulisoma neno la Mungu. Na tusiishie kulisoma tu, tulitafakari kwa kina. Kwa sababu Mungu anavyosema neno moja anamaanisha vitu vingi sana. Na ndio maana neno la Mungu unaweza ukalisikia leo na ukalisikia tena kesho, ukalisikia hilo hilo. Lakini kadri unavyolisikia linakuja na mafunuo mapya zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa tulisome neno la Mungu kwa nguvu zetu zote. Kama ambavyo tunabidii kulisha mwili wa nje, kulisha na kunywesha, basi wa ndani pia unatakiwa kukua zaidi. Mtu wetu wa ndani ambaye anakuzwa na neno la Mungu. Hatuwezi kusema tu kwamba sisi ni Wakristo, aidha tunafanya ibada, tunafanya. Kwanza utafanyaje ibada ikiwa huelewi zile ahadi za Mungu ambazo ameziachilia kwenye neno lake? Kwa hiyo neno ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya kwetu. Mungu atusaidie. Tofauti na hapo kwamba unakuwa na ratiba zako mwenyewe za kulitafakari neno na Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Kuna ratiba pia tunashirikishana neno la Mungu kupitia ibada zetu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametubariki, tuna ibada 4 ndani ya siku. Kwa hiyo hata kama uko busy kiasi gani huwezi ukakosa ibada zote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile ibada ya alfajiri, kuna ibada ya mchana, kuna ibada ya jioni, kuna ibada ya usiku ya shukrani, kuna mkesha. Yaani neno linatakiwa lijae, na kila tukikutana Roho Mtakatifu anaachilia neno kwa ajili yetu. Na tunaona neno linavyosaidia. Pamoja na tamaa na njama za familia hii ya Ahabu na Yezebeli, lakini bado Mungu alituma neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno ni kitu cha msingi sana ambacho Mungu anakitumia kwa ajili kutupa sisi ujumbe fulani au maonyo, maelekezo. Kwa hiyo tunatakiwa tulishike neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutasoma tena Isaya 1 mstari wa 19. Isaya 1 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo neno linaendana na utii. Tutahimizana hapa tusome neno, tuingie, tujoin maombi, tusikilize neno, na Mungu anaachilia maneno mbalimbali kutumia watumishi wake mbalimbali. Kama tutakuwa hatujaamua ndani yetu kutii lile neno ambalo Mungu analiachilia kwetu, ni sawa sawa na kutokusoma neno kabisa. Kwa sababu kusoma neno na usilitii ni kama tu umepewa maagizo na mzazi au mtu yoyote anakuambia fanya kitu fulani, alafu usitii. Inakuwa haina maana, ni bora usingemsikiliza. Kwa sababu ile kumsikiliza afu usifanye haina maana sasa ya ulimsikiliza. Kusikiliza kunakuja kuleta maana baada ya kutii kile ulichoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja, tunatakiwa tulisome neno, tulitafakari, ila neno linakuja na ujumbe, tuwe tayari kutii. Bwana asifiwe sana. Katika kutii tutapata baraka zetu nyingi. Katika kutii Saa nyingine unaweza ukasikia sauti ndani yako, Roho Mtakatifu anakuambia jambo ambalo wewe kama wewe unaona kabisa hauwezi au haliwezekani. Lakini ile moyo wako ile kuwa na hali ya utayari kutii, Mungu anakufungulia namna ambavyo inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anafungua namna, unaona kabisa kwamba kwa hali ya kawaida ili jambo haliwezekani, lakini kwa ule utii wako Mungu anaona una nia ndani yako ya kutii na kufanya kile alichokiagiza, unaona anafungua njia na pengine zinakuwa ni rahisi sana, na unajikuta umetekeleza kitu na faida yake inakuwa ni kwako na kizazi kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana asubuhi ya leo kwenye hili somo nimeona tujifunze sana kuhusu neno na utii wa Mungu. Pia tunajifunza kupitia hichi kitabu cha Wafalme wa Kwanza kwa kuona kuanzia mstari wa 17 hapa. Mstari wa 17 neno la Mungu linasema, neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Naboth, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe umwambie kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Naboth, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, tuishie hapo mstari wa 19. Tunaona ambavyo Mungu aliachilia neno kwa Eliya alipeleke kwa Ahabu. Sasa kwenye haya maisha Mungu anaweza akaachilia neno kwako na anatamani lifike kwa mtu fulani. Hapo napo panahitajika utii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lile neno ni la Mungu, ameachilia ndani yako na anatamani ulifikishe kwa mtu fulani. Huyo mtu asipolipata lile neno utaulizwa wewe. Tunaona kabisa kwamba hapa kwa Eliya na Ahabu, kama Eliya asingetii kulifikisha lile neno kwa Ahabu, ina maana Ahabu asingejua kama kuna ujumbe wake. Kwa hiyo na sisi kama ambavyo tupo ni vyombo tunatumiwa na Mungu, tuwe tayari kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoachilia ujumbe ndani yako kwa ajili ya maisha ya mtu fulani, hebu Mungu atusaidie tuwe tayari. Uwezi ukajua unapofikisha ule ujumbe umefanya kumuokoa huyo mtu kwa namna gani. Tunasikia shuhuda mbalimbali, unakuta mtu anasema mimi nilikuwa katika harakati za kujiua, nimefika mwisho kabisa, sikuwa na namna, ila kwa kusikia lile neno nikabadilisha mawazo. Mimi nilitamani labda kuachana na mume wangu na mke wangu. Yaani kuna mtu alikuwa kwenye point ambayo anataka kufanya maamuzi ambayo yangemwathiri yeye na jamii kwa ujumla, lakini kwa neno la Mungu ambalo mtu ametii kulifikisha kwake, unakuta mtu anapona. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu pia ametusaidia. Ameweka mzigo wa utumishi kwa mchungaji kuhusu huduma ya redioni. Ile huduma nilikuwa naitafakari juzi, nikawa nafikiria mambo mengi sana. Kwa sababu sawa kuna ile kushuhudia ya mtu mmoja mmoja, lakini ile huduma ya redioni inatumia kushuhudia watu wengi kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaona ni kitu cha muhimu sana, na tunatakiwa kama washirika ambao tuko pamoja na mchungaji tushirikiane katika baraka hii. Bwana asifiwe. Katika kumwezesha kiuchumi, katika kumwezesha kimaombi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kile kitu ambacho Mungu anakiachilia ndani yake yeye aweze kukisema, na katika kusema ule ujumbe kuna watu wengi wanapona. Bwana asifiwe. Kuna wengine wasiweze hata kurudisha feedback, lakini uponyaji unapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulichukulie kwa uzito na tuliweke katika prayer point zetu. Katika zile prayer point ulizoziweka za kwako za mwaka huu, hebu kaongeze na hilo, Mungu afanye zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanaotumwa kupeleka ujumbe hawawezi kwenda pasipo kupelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na kumpeleka ni jukumu letu sote. Sawa, tuna jukumu la kuwashuhudia mtu mmoja mmoja, lakini haitufungi na kutufanya tusifanye zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa na nafasi, Ya kuomba unaomba, nafasi ya kutoa unatoa kwa ajili ya huduma hii. Bwana asifiwe sana. Na tunamwamini Mungu kwamba si bure, si bure. Watu wanasikia na mabadiliko yanatokea. Saa nyingine unaweza tunayoyaona au kuyasikia pengine ni madogo sana ukilinganisha na ambayo Mungu anayatenda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Tunaona pia Eliya alivyotii akapeleka ule ujumbe kwa Ahabu. Ahabu naye alitii. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa ameomba kwa habari ya yeye kumrudia Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nilipokuwa nikisoma hichi kisa nilijiuliza swali na naomba nilishirikishe hapa hilo swali ili kusudi tulidiskasi, kwa sababu nilivyosoma nikasikia kama ukakasi kwamba yule Ahabu mwanzoni kabisa kule aliingiwa tamaa akatamani kuuziwa lile eneo, lakini tunaona kwamba muuzaji alikataa na akasema ni urithi. Sasa mimi nikajiuliza, hii ni sheria ya Mungu au ni nini kwamba ardhi ya urithi haiuzwi au ni nini kilitokea pale kwamba akawa yuko tayari kuuza lile eneo ambayo ikapelekea mpaka yeye kuuliwa na kufanywa nini? Kwa hiyo hili swali ninaomba tujadiliane kama ni sheria au ni sheria ya kwao kipindi hicho tu au hata sasa haturuhusiwi. Yani nilikuwa sielewi kwa hilo kwa hapo hivyo. Kwa hiyo naomba tushirikishane, kama kuna mtu unajibu naomba unyoshe mkono. Karibu, peleke mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza mwalimu, ni kupongeze kwa somo zuri. Tunaona hapa Nabothi anakataa kumuuzia Ahabu ile shamba, ni kutokana na sheria. Tusoma katika kile kitabu cha Hesabu 36 na mstari wa 7, utaona sheria ya Mungu inakataza urithi wa Waisraeli wasiuze kwa kabila lingine, na ndio maana Nabothi alimtii Mungu kuliko Ahabu. Na hiyo pia inatufunza sisi ya kwamba japokuwa hata mtu ana mamlaka kiasi gani, tunatakiwa tumtii Mungu kuliko kumtii mtu huyo. Amen.
Amina, tumpongeze. Kama hatuko wote vile, tumpongeze. Asante kwa jibu zuri. Kwa tunaona hapa kilichokuwa kinamata ni utii. Utii dhidi ya Mungu na utii dhidi ya mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa tunashukuru kwa jibu lako zuri ulilotupatia. Lakini pia kuna swali lingine naomba tushirikishane kabla sijaendelea. Tunaona vile ambavyo Ahabu alivyomrudia Mungu, vile alivyolalua mavazi yake kuanzia mstari wa 27. Ikawa Ahabu aliposikia maneno hayo, akalalua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, kwenye mstari wa 29, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Nikapata tena swali jingine, nikasema ina maana kuna uwezekano wa adhabu ya adhabu labda mtu amefanya adhabu kipindi hiki ikasamehewa kwake, alafu ikaja ikaathiri kizazi kinachokuja. Yani hiyo imekaaje? Yani kwamba kuna uwezekano wa yani kosa limefanyika kizazi hiki kwa sababu kizazi kiliomba Yaani mimi ninavyojua Mungu ni wa rehema, kama akirehemu anarehemu kabisa. Sasa hapa nikapata swali jingine. Kwa hiyo karibu darasa tutafakari pamoja. Yaani kwa nini huu mstari wa 29 hapa ambavyo ulisema kwamba hii adhabu sasa itahamia kwa watoto wake. Karibu. Karibu darasa. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante mwalimu kwa swali zuri. Mimi najaribu
Karibu.
kwa ambapo nafahamu mimi ni kwamba Agano la Kale ilikuwa ukitenda dhambi kama we ni mzazi, ule ubaya Mungu kama ile ni adhabu, ina maana kwamba anaipatiliza pia hata katika vizazi vyako. Lakini ukiendelea kusoma kwenye Biblia, Mungu anakuja kusema kwamba kuanzia sasa sitapatiliza ule uzazi ile dhambi ya wazazi kwenda kwa watoto. Kwa hiyo kwa kipindi hiki au katika zama hizi zetu hatukiishi hichi kitu, kwa sababu kuna mstari kwenye Biblia, sikumbuki natoka kwenye kitabu gani, lakini Mungu alisema kwamba kuanzia sasa sitapatiliza tena ule uovu wa wazazi kwa watoto wao. Kwa sasa hivi ukitenda dhambi, kama ni mzazi ni mzazi, kama ni mtoto ni mtoto. Kwa Mungu anakuwa anahukumu accordingly.
Amen. Tumpongeze. Tumpongeze. Amina. Mungu akubariki. Kwa haya maswali mawili niliyatafakari nikasema si vibaya nikienda kushirikishana pamoja na wenzangu pale kanisani ili tuweze pia niweze kujifunza mimi pia na pia wengine wajifunze zaidi. Bwana asifiwe. Pia mchungaji atalizungumzia hayo maswali yote mawili. Basi tukiendelea hapa na darasa letu, amen, tunaona kabisa kwamba tuna kitu cha kujifunza kwa Yezebeli. Tuna kitu cha kujifunza kati ya Ahabu na Yezebeli. Yaani unajua kwenye maandiko kuna watu wanakuwa wamewekwa kwenye mtazamo hasi, lakini katika huo mtazamo kuna jambo la kujifunza kwamba kama wao walifanya hivi na ikawa sio vizuri, sisi inatupa nafasi ya kujifunza. Ina maana tusifanye kama wao, au kuna namna ambavyo Mungu anatamani yani tujifunze pengine njia gani wao ziliwapelekea wakafikia kwenye ile hali, na au labda yani kuna jambo la kujifunza, yani kuna njia gani walifanya mpaka wakaangukia kwenye hiyo hali ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndo katika hii safari yetu ya hapa duniani tunakutana na watu mbalimbali. Tunakutana na watu mbalimbali ambao saa nyingine wanaweza kukushawishi. Wanaweza kukushawishi. Tunaona kama Ahabu aliingiwa na tamaa, lakini baada ya kujibiwa lile jibu alidhoofika ndani na akarudi amenyong'onyea. Kama asingepatikana yule mke wake wa kumtengenezea ile njia ya kufanya njama na kuleta uharibifu, ina maana pengine uharibifu usingetokea. Kwa hiyo na sisi huku tunapoishi, tunaishi na watu. Kuna watu unaishi nao, kuna watu unafanya nao kazi, yani kuna watu tu unaingiliana nao kwenye namna moja ama nyingine. Basi Mungu atusaidie katika hawa watu ambao tunakutana nao, atukutanishe na watu ambao ni sahihi, na hata kama atatukutanisha na watu ambao pengine hawako kwenye ule mlengo wa kimungu, Mungu atusaidie, atupe nguvu ya kuweza sisi Mungu wetu kuonekana zaidi. Yaani wasije wao wakaturudisha nyuma. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba sisi ni Wakristo sasa tunajifungia ndani, sisi ni Wakristo tunajiweka mbali hivyo, kwa sababu jukumu letu tulilonalo pia ni la kuwafuata wao na kuwaambia habari njema za Kristo. Lakini katika kuwafuata hao tunatakiwa Tuongeze yani tumuombe Mungu pamoja na umakini wa kwetu, lakini Mungu pia atusaidie kwamba tusije tukaruhusu mtu yoyote akawa ni nafasi ya kuingiza ubaya kwenye maisha ya kwetu. Kwa sababu nilisoma kuna mstari kwenye Biblia unaosema ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu, na hisi ni Warumi 8. Sasa katika vile vilivyoorodheshwa nikaadi vingine, yani hata kama ni rafiki ni nani ni yani kisiwepo cha kukutenga na upendo wa Mungu. Mungu anapokupa maagizo, Mungu anapokuwa amekuamini, amekupa sehemu upo, hautofanya mwenyewe, utakuwepo. Kuna watu ambao ni waamini wenzio utakuwa nao, wanaamini katika Kristo. Kuna watu wengine watakuwa hawaamini katika Kristo, lakini hebu wanaoamini tuwe nuru. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie kama ambavyo kwenye hii kweli ya Biblia tuliosoma leo na kwenye huu mstari wa kukumbuka, tukawe nuru, tukazidi lile giza. Bwana asifiwe. Na tunajua nuru hata kama ni kidogo, yani lazima inaishinda giza. Kwa Mungu akatupa hiyo nguvu ya kushinda katika makundi mbalimbali tunayokuwepo huko, makazini, kwenye biashara, eneo lolote utakalo kuwepo, mashuleni, vyuoni, unakutana na watu aina tofauti tofauti, wanakushauri vitu tofauti tofauti. Lakini hebu Mungu atusaidie katika mashauri yale tuweze kuchukua mashauri yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukaendekeza. Kuna mtu anashindwa kufanya mapenzi ya Mungu kwa kumwogopa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa, unakuta kwa mfano, naomba nitumie mfano huu. Kuna rafiki yetu sisi tulisoma naye, Mungu alimbariki baada ya kuwa amemaliza chuo akapata kazi. Akapata kazi serikalini. Sasa akabadilika, mwenendo ukabadilika. Kwa hiyo tulivyokuwa tukiongea naye akawa anatuambia, yani nyie mniombee tu, mimi huku nimekuja. Mabosi ni wa kiume. Mabosi wanampenda. Kwa hiyo yani safari za kwenda wapi wanamkaribisha. Kwa hiyo tunaelekea Dodoma, uko tayari? Anaondoka. Anaondoka nao. Kwa hiyo vile anavyoondoka nao wanaingia sehemu ambazo unakuta ni za starehe, wanakunywa, wanafanya nini. Kwa hiyo wanakuta anashindwa kujizuia. Sasa akawa anasema mniombee, yani mimi natamani yani yuko vizuri kipesa kinini, lakini hilo swala ameshindwa kulicontrol. Tunajua Mungu hashindi na jambo, katika kumuomba kuna jambo litafanyika. Lakini angalizo ni hivi, tabia yako ijulikane kwanza unapofika mahali. Bwana asifiwe. Kama ukiweza kumuonesha mtu mimi ni wa aina hii mwanzoni, atakujua na ataenda kulingana na wewe ambavyo upo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeingia kwenye ofisi, yani ofisi imejaa vitu ambavyo sio vya kimungu, lakini wewe jitambulishe. Bwana asifiwe. Na mruhusu Mungu akutambulishe katika ofisi hiyo ulioingia. Kwa sababu sasa isije kuwa kwa kazi hiyo ikakufanya ukamwacha Mungu, kwa biashara hiyo au kwa rafiki huyo ukamwacha Mungu. Tukumbuke wanadamu tunaishi hapa duniani na hatuna pa kumpeleka mwanadamu mwenzetu popote. Kwa hiyo kama tutamplease mwanadamu alafu Mungu tunamkosea, tutakuwa tunajikosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha yetu haya tunayoishi, unaweza ukawa umeenda kuanza maisha aidha ni kazini, ni chuoni. Kwa mfano mwaka wa kwanza umefika pale chuoni, unakuta marafiki. Mimi namshukuru Mungu nilipofika chuo tuliingia kwenye semina moja ambayo ndo tumeingia tu hivi chuo. Maana mimi nilivyotoka nyumbani nilikuwa na mtazamo wangu na chuo, nikiambiwa chuo nilikuwa na mtazamo wangu. Nahisi kama ni sehemu fulani hivi natakiwa, yani kama ni mavazi, yani nivae short skirt, yani nilikuwa najiona hivyo, yani naona chuo ndo sehemu yake hiyo. Kwa hiyo nilivyofika na nikakuta mazingira yananipokea hivyo kweli, nikiangalia watu wanavyovaa nikasema nahisi hata kama mimi nilivyokuja ni kama nikajipange tena zaidi. Lakini namshukuru Mungu akaruhusu nikaingia kwenye hiyo semina, alinialika rafiki yangu. Nilipofika mle, yule mama alifundisha, akasema tena, alikuwa anaongea sana na first year. Akasema tena, kama nyie mliokuja chuo, angalieni kuna njia tu mbili hapa chuoni.
Na hizo njia zinaendana na watu ambao utakuwa unaambatana nao kila siku. Kwa hiyo kama utachagua grupu la watu ambao ni starehe, ni nini ni nini, ujue ndo umechagua uharibifu wako. Na kama kuna njia nyingine watu unakuta wanapenda fellowship, wanafanya nini, kwa wewe ni wewe mwenyewe. Saa nyingine unakuta hujui kabisa mambo ya kuabudu, mambo ya nini, lakini kwa ajili ya wale watu ambao wanakuzunguka Mungu anaachilia neema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilivyosikia lile neno lilikuwa limekuja kwa ajili yangu. Huwezi amini, nilirudi nyumbani nikachagua nguo, nikafanya nini, nilikuwa bado naishi kwa mama mkubwa wangu Area D. Nikachagua, nikafanya, nikaona kabisa zile ndogo ndogo zote sasa ni wape ambao zinawahusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akanibadilisha kuanzia pale na akanipa rafiki wa tofauti. Kwa hiyo yani Mungu aliniokoa kuanzia ile, kama nilivyokuwa na ule mtazamo, nikakutana na yale mazingira. Nisingekutana na ile semina ambayo Mungu aliachilia neno kwa yule mama kusema na mimi. Ina maana pengine leo nisingekuwa hapa nilipo. Ningekutana na watu tofauti, ningekuwa kwenye ulimwengu tofauti, na hata kama either ningefanyaje, lakini kuwa na Mungu zaidi ni kitu cha msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, na hapo tunaona vile ambavyo ujumbe ni wa muhimu sana. Mungu anapoachilia neno ndani ya mtu kwa ajili yule mama, pengine hajui hata kama alisema kitu ambacho mimi kilinibadilisha mpaka hivi leo. Pengine leo ningekuwa siko hivi ambavyo nilivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa lile neno. Kwa hiyo tunatakiwa kutii neno ambalo Mungu analiachilia kwetu kwa ajili ya wale ambao anasema na sisi kuweza kuwafikishia ujumbe, na sisi tunapofikishiwa ujumbe tuweze kutii kile ambacho Mungu amekisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi kweli wiki hii. Ishi kweli wiki hii. Emiliana, naomba unisomee Ishi Kweli wiki hii.
Nitasoma. Ishi Kweli wiki hii inasema, epuka dhambi za kutamani, uroho na tamaa za anasa za kidunia kwa kuisoma na kuitii sheria ya Mungu.
Naomba urudie.
Ishi Kweli wiki hii, epuka dhambi za kutamani, uroho na tamaa za anasa za kidunia kwa kuisoma na kuitii sheria ya Mungu.
Kwa mara ya tatu.
Ishi Kweli wiki hii inasema, epuka dhambi za kutamani, uroho na tamaa za anasa za kidunia kwa kuisoma na kuitii sheria ya Mungu.
Amina, asante. Kama tulivyosikia, tunatakiwa kuishi maisha ya kuepuka dhambi na tamaa. Lakini kwa njia gani? Kusoma na kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna jukumu ambalo tumepewa kama wanafunzi tuliohudhuria darasa siku ya leo. Tunatakiwa tuishi hii kweli, na ndio maana nimemwambia irudie mara tatu ili ikae, tuikumbuke, tuiishi, ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu tunatakiwa kuishi ndani ya wiki hii, ni iwe kwenye maisha yetu ya kila siku. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nashukuru kwa ushirikiano wenu. Nimkaribishe mwalimu mwenye, nimkaribishe mchungaji. Karibu.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tumejifunza sana tu, si ndio eh? Yeah, Mungu awabariki. Na dakika zilizobakia 5 tunazitumia kwa mambo mawili: moja, kutoa sadaka, na mbili, kwa ajili ya matangazo. Leo sina mambo ya kuongezea, somo limeeleweka.
Labda tulikukazia kwamba ile ya urithi amejibu vizuri Gerald, na andiko lile tulishike. Ilikuwa hairuhusiwi kabisa kwamba urithi wa Mwisraeli mmoja uende kwa kabila lingine, kwa sababu ile nchi iligawanywa kwa kura, kila kabila wanamiliki. Unaporithisha manake unapunja ule mgawanyiko.